Hapa CHAURU, lakini tuna shida. Shida yetu sisi ni miundombinu, hasa hiko ndio kikubwa, kwa sababu bajeti yetu tunaipanga ya umwagiliaji, tunafika mahali tunafeli kwa sababu maji mengi yanaanza kupotea kabla ya kufika shambani. Kwa hiyo inafika mahali tunalazimika hata wakulima kuchangishana tena mara ya pili kwa ajili ya kupeleka tena maji shambani. Kwa hiyo miundombinu yetu kama
Katika skimu ya umwagiliaji ya Ruvu alimaarufu CHAURU kwa sasa hivi. Skimu hii inaendeshwa na wakulima wadogo wadogo waliokabidhiwa shamba hili na serikali ambao wanajishughulisha na kilimo cha zao la mpunga. Katika msimu huu wa 2018-19 tumelima ekari 1745 kati ya 1800 ambazo tulidhamiria kulima. Tulianza kupandikiza mpunga huu mnaoona tarehe 1 mwezi wa 3 na mpaka sasa hivi mpunga huu una takriban siku 90 toka kupandikizwa. Kwa hiyo tunategemea kwamba hapa baada ya mwezi mmoja, ina maana kufikia tarehe 1 mwezi wa 7 utakuwa unavunwa. Lakini kando na jitihada zote zilizofanyika na unavyoona mpunga huu unavyopendeza, kuna changamoto kubwa ya ndege kama unavyosikia matarumbeta yanalia huko. Ni vijana wako katika kazi wakihamasika na kufukuza ndege waharibifu wanaovamia zao hili la mpunga ambalo tunategemea tuvune hivi karibuni. Kwa hiyo tulikuwa rai yetu ni kuomba pale popote ambapo serikali inatusikia kwamba kile kitengo maalum kinachohusika na mambo ya wanyama waharibifu, ndege wa kwelea kwelea wakiwemo, waweze kutusaidia haraka iwezekanavyo ili tukaweze kunusuru zao hili ambalo linapendeza kama tunavyoliona.
Sultani, niko hapa na mia ndege lakini sina mbolea. Nataka nisaidiwe mbolea, mimi mzee kama mimi najisaidia. Mbolea ruzuku, mbolea sina, shamba nimelima nimepanda, sina saidizi. Nisaidie ndugu zangu, naweza na mia ruzuku. Shamba lina ukubwa eka 2, ndio mwisho wangu wa kulima huo. Ndio. Mavuno ndio hayo anayajua Mungu, vile mtavonipa basi ndio itavoangaliwa mwenye shamba. Hivi hivi mimi sielewi kama mtoto huyu nimeshika mimba kike ama kiume.
Kwa majina Victor Ernest Kahaya, ni mshauri wa biashara na masoko kwa chama cha umwagiliaji Ruvu CHAURU. Shughuli zangu kubwa ni kutafuta masoko hususan katika kilimo hichi cha mpunga. Kwa hiyo kuweza kuangalia ni namna gani tunaweza kuwasaidia hiki chama cha CHAURU ni kupata masoko yenye tija ili kuweza kuinua kipato cha mkulima mmoja mmoja. Na kwa sasa hivi hapa kwa CHAURU, mavuno ya msimu uliopita waliweza kuvuna tani karibia 2888 ambazo kwa kipato kwa kuangalia wastani wa bei kwa kilo ambayo ni 1300, walitazamia kupata walipata kiasi cha bilioni 2 na zaidi. Na kwa msimu huu wa kilimo tunatarajia kuvuna zaidi ya mara mbili ya msimu uliopita. Kwa hiyo mavuno ya kipindi hichi yataweza kufikia tani 4000 mpaka 4500. Na kwa upande wa CHAURU kama chama, maana godown ambazo zilizopo pale kwa sasa hivi na kulinganisha na mavuno ambayo yanatarajiwa kupatikana, inaweza kuwa ni changamoto kidogo kwa kuweza kuhifadhi hii mipunga ambayo itazalishwa kutokana na wingi wa uzalishaji ambao unatarajiwa kuwepo na ufinyu wa eneo au godown ya kuweza kuhifadhi hii mipunga. Changamoto kubwa ambayo CHAURU inaipata kwa sasa hivi kutokana na mavuno yao kuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo tukiingia kule sokoni Inakuwa sio rahisi kwa kuweza kuuza au kuweza kumaliza ule mchele wote kwa wakati mmoja kutokana na ile eneo ambayo wanapeleka mazao yao. Na soko kubwa ambalo wanategemea kwa sasa hivi ni kwa upande wa Mlandizi na Ruvu, ila jitihada zinafanyika kwa sasa kuweza kukuza soko letu kufikia mpaka kule Dar es Salaam, maana kwa upande wa Dar es Salaam imeonekana kwamba uhitaji wa mchele ni mkubwa, hivyo itatupa sisi fursa ya kuweza kupata soko kubwa zaidi na kuweza kuongeza mauzo ya mchele wetu. Tunaweza kuwa na vifungashio vya tofauti tofauti, na tutakuwa na vifungashio vya kilo 10 za mchele, tutakuwa na vifungashio vya kilo 25, vile vile tutakuwa na vifungashio vya kilo 50 za mchele. Hii hapa inatupelekea sisi hapa kuweza kuona umuhimu wa kuweza kuongeza thamani kwenye mchele wetu, ili tukiingia sokoni kule tuwe na ushindani, tuweze kushindana na vyama tofauti au na wafanyabiashara wengine ambao wanahusika katika kilimo hichi cha mchele, ili katika namna pekee, ili kwa lengo la kuweza kusaidia wakulima wa CHAURU.
Pamoja na viuatilifu. Pembejeo kwa kweli zimekuwa ni bei ghali mno kiasi kwamba baadhi ya wakulima wanashindwa kumudu kununua mbolea pembejeo hizo. Utakuja kukuta mfuko wa mbolea ya kupandikizia ni shilingi 65,000 kiasi kwamba mkulima anahitaji kilo 100 za mbolea ya kupandikizia, unakuja kukuta ni ngumu sana. Vile vile mbolea ya kukuzia bei ni ghali sana, mfuko mmoja unagharimu karibuni shilingi 55. Hiyo inakuwa ni vigumu sana kwa mkulima kuweza kupata mbolea hiyo na kuitumia. Vile vile kuna viuatilifu, kwa mfano madawa ya kuua wadudu, madawa ya kuangamiza wadudu yanakuwa bei ghali sana kiasi kwamba mkulima anashindwa kuyamudu.
Kwa majina naitwa Sadala Chacha, ni mwenyekiti wa bodi ya ushirika wa chama cha wakulima umwagiliaji Ruvu CHAURU. Ni wakulima tunajishughulisha sana sana na kilimo cha umwagiliaji zao la mpunga katika skimu hii ya Ruvu ambayo ni jirani kabisa na Dar es Salaam. Tupo kwenye msimu wa kilimo 2018-19. Kama mlivyojionea, kuna baadhi ya mipunga ambayo tayari imeshafikia hatua ya kuchanua kwa nia ndege, kuna wakulima ambao wanapandikiza, lakini lengo na madhumuni tunatarajia kuvuna takriban tani 5,400. Kwa hiyo tutakuwa na mpunga mwingi sana. Kikubwa zaidi tunawaalika wafanyabiashara kutoka Dar es Salaam na maeneo mengine ya jirani waweze kufika katika eneo la ushirika ili waweze kupata mchele, baada ya mtu kwenda Morogoro, kwenda Mbeya, kumbe kuna mchele unapatikana hapa karibu. Kwa hiyo tuwaalike waje wafike waone, lakini vile vile na wananchi hususani wa mkoa wetu wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo, kata yetu ya Vigwaza, na tunahamasisha waje kujiunga na ushirika, kwa sababu shamba hili limepewa wakulima wadogo wadogo. Tusiishie tu sisi kuwa vibarua watu, tuje tujiunge na ushirika, na kujiunga na ushirika kitu nafuu. Na kikubwa zaidi ya serikali wametoa shamba hili kwa wakulima wadogo wadogo ili kuondokana na njaa, lakini kujipatia kipato. Kwa hiyo tunawaalika wananchi wengi waje wajiunge, sababu tuna watu ambao wamesomesha watoto wao kuanzia darasa la kwanza mpaka wamaliza vyuo vikuu kwa kutumia shamba hili. Kwa hiyo na wale wengine tunaomba nao wajitokeze waje wajiunge kwa wingi.
Ndio watu wa kwanza sisi hapa tumekuja kujiunga.